Haleluya, watu wa Mungu mnaotutazama kwa chaneli yangu ya Amoni TV.
Amen, amen. Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi tuliyopewa ya kuishi hii, kwa maana sisi ni kama maua tu ambayo leo hii tupo, kesho hatutakuwepo.
Amen. Amen.
Tumepewa ya maisha ni kama zawadi tu.
Amen.
Niko na mtumishi wa Mungu Esther. Wiki iliyopita tulikuwa pamoja tukiwa tunahoji kwamba ni kitu gani kilichomtoa Mlowo na kuacha makanisa yote huko.
Amen.
Alitoa sababu kadha wa kadha, lakini leo ni jioni, anatoka tena kwenye mazingira haya, anaelekea huko sehemu yao.
Amen. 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 Amen.
Nataka tu nimhoji tu kwa uchache. Esther, unajisikiaje sasa baada ya kutoka ibadani na hali ulionayo na uliokuja nayo kwa sasa hivi, unajisikiaje baada ya wakati ule?
Amen.
Kwa maelezo machache, hebu eleza tu kwa uchache kwa hali unayojisikia nayo.
Amen.
Karibu.
Binafsi nimshukuru Mungu sana kwa neema yake, kwa ibada nzuri ambayo Mungu ametupa neema, tumefika siku ya leo.
Ndio, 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 ndio.
Sio kwamba pengine tulistahili sana, tuna sifa zozote. Pengine Mungu ametuacha kwa sababu ya mengi mabaya ambayo tulikuwa tumeyafanya.
Ndio, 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 ndio.
Anataka tuzidi kutafuta kuyaclear yale mabaya.
Ninakuelewa hapo.
Anataka tuendelee kuzidi kuyaclear.
Ndio.
Sio kwamba mimi leo hii nipo hivi nikaanza kusema kwamba mimi ndo nilistahili sana. Hapana, ila ni kwa neema tu za Mungu, hataki pengine tupotelee huko.
Kweli, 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 kweli.
Mimi binafsi nimshukuru Mungu sana kwa ibada nzuri.
Kweli. Ndio, ndio.
Mimi najisikia vizuri. Niende moja kwa moja kwenye swali. Najisikia vizuri sana kufanya ibada ambazo zinaniwazia mema, zinanifikiria mimi kuwa tu ni mtu fulani ambaye nitakuwa ninawaza vizuri, ninafanya vizuri kwenye jamii.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa.
Ndio ibada ambazo mimi hapa ninahangaika nazo, ndio ibada ambazo pastor anahangaika nazo. Haziko ibada ambazo kuanzia asubuhi nimefika pale basi natabiriwa mchumba. Kule hakuna ibada za staili kama hiyo, ila ni ibada ambazo zinanitaka mimi nikiwa kama binti nisione kwamba mimi binti ni dhaifu.
Ndio.
Yaani sema kwamba mimi ni wa kike siwezi kufanya chochote. Amesema hapana, yani sio kwamba mimi kwa sababu ya jinsi yangu niseme siwezi. Inatakiwa nitafute sana kuwa muhimu kwa watu katika jamii ambayo unakuta pengine hawaoni kama inawezekana, lakini mimi ndo na wajibu wa kupambana siku hata siku vitu vya kufanya kadha wa kadha, ili siku ya siku nije nionekane ni muhimu.
Ndio. Sawa, sawa kabisa. Ndio.
Hatuanzii mbali, pengine nikasema kwa nchi ya Tanzania, naanzia hata kwenye familia yangu. Kwenye familia yangu, kwa kanisa la Mungu, pia niwe muhimu. Ndio kitu ambacho tumejifunza sana. Lakini tukianza kwa mama pia amezidi kutusisitiza sisi kwamba maisha ya kawaida haya nisifikie ile level ya juu nikasema mimi ni mkubwa katika ulimwengu wa roho, wakati inafika stage hata kumjibu mwingine vizuri siwezi.
Ndio. Ndio.
Nasema kwamba mimi ni mkubwa, pengine mimi hapa nastahili, au katika level fulani naanza kujiona kama mimi Esther nimekuwa sana, au mimi ni bora kuliko mwingine.
Hapo sasa, hapo.
Anasema hapana, anasema kwamba binadamu anatamani kuliko vitu vyote.
Hapo sasa. Ndio.
Kwao unakuta ni ibada ambayo tukianza kuijadili hatuwezi kumaliza leo.
Okay.
Ila binafsi tu nimshukuru Mungu kwa ibada nzuri ambayo imeendelea, lakini sijuti.
Sawa. Ndio.
Yaani binafsi kati
Kwa uchache tena Esther, kwa uchache kabisa. Na mimi na maelezo mengi ambayo nadhani yanaweza yakachukua hata masaa kadha wa kadha.
ndio. Amen. Amen.
Lakini unajisikiaje mchungaji anapokosoa?
Amen.
Sababu wengi kwenye kukosoa hapo, kwa sababu hata leo ibada nilivyoiona ilikuwa inahusiana na kukosoa. Kwa mfano kama mimi nimeambiwa sistahili kuvaa kora ya kichungaji.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wangu wa maisha bado tu sijaweka sawa, kwa sababu ibada kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokosolewa ndipo yale makosa unapoyafanyia kazi.
Amen. Amen. Amen.
Wewe kuhusiana na kukosolewa, unajisikiaje unapokosolewa au anapokosolewa mwenzio, unajifunza nini?
Amen. Mimi baba hata kuna ibada nadhani ni Alhamisi, siki ni Alhamisi, alisema kwamba mimi hapa sio mchungaji wako.
Ndio. Ndio. Ndio, sawa.
Akimaanisha nini?
Ndio.
Mimi Esther, mimi alichokisema sikuona, sijajua mimi wanavyozidi kufafanua ndo naonaga hili jambo ni kama lina uzito. Maana mpaka aposto akaja akafafanua jana, ndo nakuja kusikilia, mbona hivi kuna watu hapa panawezekana amechukia, yani mzee aliposema kwamba mimi sio baba yenu.
Yaani mimi kuwa na sifa za kumuita pasta ni baba, lazima nifanane naye.
Ndio, ndio, ndio.
Na kitu nachotafuta, yani kwa mfano mtu unavyosema baba, mimi leo hii babangu Swila ni baba kwa sababu hata ukiniangalia mimi na baba tunafanana.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Mnafanana.
Tunafanana. Kwa mimi mzee akisema kwamba mimi Esther wewe sio baba yangu.
Sawa sawa.
Na ni kweli unakuta mimi hapa Esther nimekuja hapa kutafuta kuwa mtoto wa Mbarikiwa.
Sawa kabisa.
Siku ya siku hata mzee mimi hapa nilipo naishi sana kwa kutambulishwa na mzee.
Sawa kabisa. Ndio.
Ila sijafika stage ya mimi kumtambulisha mzee. Kwa hiyo unakuta mtumishi baba amesema ustahili kola, hata mimi sistahili.
Okay. Sawa.
Sio sasa wewe si amekutaji moja kwa moja kwa kupitia wewe kukusema, hata mimi nimejiona kwamba kumbe natakiwa nifanye zaidi ili siku ya siku na mimi ijaonekane kuna kitu natakiwa
Ndio. Okay. Okay. Sawa sawa.
pengine hiyo kola na hiyo kola nije ni na sio kwamba anaweka kola zile kwamba anaweka tu basi ni kama anaweka matabaka kanisani.
Nipige hatua.
Hapana, mzee anafanya vile kutuhamasisha wakina sisi ambao unakuta mimi Esther vingi nasemaga siwezi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mimi mara nyingi huwa nasemaga mfano mzuri ni wa shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Ni mtu ambaye kwa maeneo mengi mzee alimtolea mfano sana sana, alifiti.
Alifiti.
Kwa hata leo naamini mzee angekuwa anataja kola, dada Sifa asingekosa.
Asingekosa.
Asingekosa. Ni kwa maisha yake, kwa upambanaji wake.
Asingekosa. Sawa sawa, sawa sawa.
Watu waliotajwa pale wanapambana. Kwa sisi tuliobaki, usiseme kwamba anataja tu yule.
Sawa kabisa. Okay, anapendelea au anapendelea.
Hapana, sio kupendelea. Yaani kwa mfano mimi hapa, vitu vingine tusidanganyane, mtumishi, tusidanganyane.
Sawa kabisa.
Hebu jipime, wewe umefanya nini?
Sawa kabisa. Hamna nilichofanya.
Wewe utajifananisha na mtumishi Haruna. Tuanze mmoja mmoja.
Siwezi. Siwezi.
Wewe sana sana unazingatia miradi yako ya bata, sijui miradi yako, sijui ukajenge nini?
Siwezi. Siwezi. Kabisa, nikajenge nyumba ya watu huko.
Ya watu ukafanye nini? Lakini unakuja kukuta mtumishi Haruna yeye ni mtu ambaye anapambana.
Kabisa. Kabisa, ni kweli.
Huko kwa Mungu anafiti, huko anafiti.
Na huko shughuli nitakuwa na fiti, ni kweli.
Mimi bado, mimi binafsi umeelekeza nguvu upande mmoja.
Nimeelekeza nguvu upande mmoja tuseme. Sawa sawa.
Mimi mwenyewe ni bado kabisa sijafika stage ya kusema pengine nitajifananisha na wewe. Na ni miongoni mwa kitu hata leo nilipokuwa naomba asubuhi, ni kitu ambacho nasemaga Mungu naomba unisaidie.
Sawa sawa.
Mimi kanisani, yani mimi hata kujifananisha na wewe naona nakosea sana.
Hapana.
Wewe una hazina ya mafundisho mengi. Wewe hapa mzee anakuitaga mzee wa kanisa, yani wewe ni mzee wa kanisa, ndio mshirika wake wa kwanza. Haya, umeanza na mafundisho na pasta. Mimi nimeanza 2022. Mimi kuna mafundisho mengine mzee anaweza kaa naibua. Kuna mdada ameongea akasema nataka siku moja kila mtu mtakuja kulanda hapa.
Ni kweli.
Apostle akasimama, babu ulishaitoa wazo hilo, ulishaitoa tangazo kila mtu ajue. Mimi siwezi kujifananisha na wewe, mtu ambaye una hazina ya vitu vingi. Kwa mimi ambaye bado inatakiwa niendelee kupambana ili fike stage, basi na mimi nipige hatua, ila sio kwanza kulalamika eti kusema eti mzee anakosoa.
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Hamna.
Esther.
Anapokosoa mwingine, lengo la mzee kukosoa, kumsema mwingine ni ili mimi hapa nione mimi nafeli wapi. Mimi sijaishangilia kusema kwa mtu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi sijaishangiliwa. Ndio maana kuna vitu kadha kadha vilitokeaga hata nyuma kwa shujaa mpambanaji.
Ndio.
Kwenye mzee kuna engo fulani alikujaga kumsema, pale alipokuwaga amemsema, swala la simu.
Alimweka sawa, sawa sawa. Swala la simu. Alichukua mpaka simu, ndio.
Mimi siku ile mzee anamsema, mimi moyo ulilipuka.
Ulilipuka.
Nasema Mungu, hebu naomba na mimi unisaidie. Kama hivi na mimi kija kufika itakuwaje?
Niepushe hapo.
Basi nisaidie kupitia hapa na mimi nijifunze. Ndio vitu ninavyohangaika navyo.
Sawa sawa, mtumishi Esther. Yako mengi sana ya kuongea na kujifunza, ila muda wetu tu hautoshi.
Amen. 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 Amen.
Lakini tu tuseme baba yetu sisi huwa ametujenga kwenye msingi wa kukosolewa.
Amen.
Alisema atatukosoa mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Hiyo anaongea mara kadhaa sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi kiujumla, kwa mimi nafurahia hicho kitu, kukosolewa ndio kupiga hatua. Hata wengi huwa wanawaambia kwamba mimi niko hapa na niko hivi nilivyo kwa sababu ya kukosolewa sana.
Amen. Amen.
Mimi bila kukosolewa, mimi nilikuwa mtu wa ovyo na nilikuwa na maamuzi ya kujiamulia mengi.
Amen.
Kwa hiyo wapenzi wasikilizaji wetu, tuishie hapa.
Mimi nimalizie hapo.
Tuwatakie tu wakati mwema.
Mimi nitolee mfano tu mimi.
Karibu, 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 karibu.
Mimi japo mimi mzee alishanikalishaga kikaangoni.
Ndio.
Mzee alishanipaga onyo fulani ambalo kila muda natembea nalo. Mimi hapa nakaa na mzazi.
Sawa.
Ninauza duka la baba.
Ndio. Baba mzazi.
Alisema ni marufuku kutoa chochote kanisani bila kuomba kwa babako.
Sawa kabisa. Okay.
Bila yani hata 100, hata 10,000 usisubutu.
Hata 100.
Hata 1,000 usisubutu. Ni marufuku. Mimi Esther.
Wakati huo wachungaji wengine ingekuwa ndio mwanya wa kwamba leta mimi hapa kwa sababu mimi ndio baba yako wa kiroho.
Lete lete. Mimi ndo babako wa kiroho. Lakini unakuja kuta mzee.
Ilikuwa mwanya mkubwa sana.
Nakumbuka ni tarehe 16, tarehe 17 miezi ya 6. Aisee, mzee alinipanga kile kibano mpaka kila muda nikisinzia hivi naona kachenga chenga.
Okay. Chenga chenga, okay.
Yaani chenga chenga.
Anataka niishije? Niishi kwenye maisha yaliyonyooka.
Ya haki.
Yaliyonyooka.
Okay.
Kwa nikisema sasa mimi nimeokoka kweli, ndio nimeokoka kweli. Kwa mimi kuna wakati mwingine mtu hata aseme kwamba Mbarikiwa sijui nini hela, sijui yani nasema kwa mtu wa Mungu, yani katika vyote sema, ila mzee swala la hela usimguse.
Sio hela. Sio hela kabisa.
Yaani usitende dhambi ya bure. Yaani kama upo mtu ambaye utakuwa unasema kwamba mimi nimetoa hela zangu, sijui nilifanya hivi.
Kabisa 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 kabisa.
Kama ulifanya wewe, hakukutafuta kwamba fanya.
Sawa kabisa.
Ulifanya wewe kwa wakati huo ulikuwa unaelewa, sio ulikuwa unaelewa, sio ulikuwa unafanya tukuone, ila vyovyote vile.
Okay.
Ila mimi binafsi ni mtu ambaye nimeambiwa ni marufuku kufanya chochote.
Kwa ujumla wake, kwa ujumla wake
Kwa hiyo hata 1,000 watangaze. Kama nakumbuka siku ile mzee, kama nakumbuka siku ile mzee alisema kwamba tufanye kuwachangia Wakiwila.
mpaka mzazi atoe ndio. Ndio.
Wote mlipita. Baadaye nikaenda nikamfuata. Pale pale yeye anaelewa kwa nini nilienda pale.
Sawa sawa.
Nikamwambia baba na 5,000, akanambia toa.
Sawa sawa, sawa kabisa.
Ni kwa nini? Najua alishaniambia niishije.
Anajua, okay.
Kwa binafsi najifurahia sana.
Safi sana, safi sana, safi sana. Safi sana.
Amen.
Basi wakati mwema.
Amen. Amen.
Haya, sawa.